Rizika na unachokipata, kwa sababu kuna wenzako huko wamekosa. Kuna kijiji kimoja kilikumbwa na njaa ndani ya miaka 3, no maji no mvua, jua linawaka hatari, hata majani ya kijani haya hayaonekani, chini ni pakavu, jua linawaka hatari. Kuna jamaa mmoja sasa alibahatika kupata mkungu wake ulioshiba wenye ndizi nyingi, akasema kabisa yule jamaa, hizi ndizi zikiisha hakika na mimi ndakuwa nimeisha. Akajifungia ndani, alikula zile ndizi zikapita kama wiki 3-4, hadi ilipobakia ndizi moja, ndipo yule jamaa akaamua sasa hiyo ndizi ya mwisho aende akalie juu ya mti mkubwa, na akishamaliza kukula hiyo ndizi ajitupe afe hapo hapo. Na kweli mshikaji alienda alipanda juu ya mti mrefu mkubwa sana, na alipokaa juu alikula ile ndizi yake. Wakati anakula sasa alitupa lile ganda chini. Kuna bibi alikuwa anapita, akajisemea moyoni, huyu bibi akipita na mimi najitupa, ndio unakuwa mwisho wangu wa kufika. Kweli bwana, yule bibi kufika hakupita, alienda kwenye ile mti aliyekaa juu kijana, alikaa chini akaokota lile ganda la ndizi, bibi akaanza kula. Mshikaji sio anatoa macho bwana, ha, kumbe mimi kamanda, yaani nimekula ndizi afu nataka nijiue, wakati bibi amekula ganda la ndizi na hataki kujiua. Kweli hailiki mpaka ichemke. Si umenunua utumbo, usiogope nzi, wewe mshukuru Mwenyezi Mungu kwa alichokupa, kwa sababu ukidharau miguu ya kuku ndio imebeba mboga.